Moja ya story ambayo tumeamua kukusogezea kwa siku hii ya leo kupitia hapa hapa channel yako ya YouTube ya Kismaty Media ni juu ya taarifa ya mauaji ya watoto kule Njombe, ambapo tumezidi kufuatilia hatua kwa hatua. Kumbuka spika wa bunge Job Ndugai aliweza kuiagiza serikali kutoa kauli kuhusu mauaji ya watoto yanayoendelea mkoani Njombe kabla ya kuahirishwa kwa mkutano wa bunge Ijumaa Februari 8, 2019. Na spika alitoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma siku ya Jumatatu Februari 4, 2019 kufuatia mwongozo ulioombwa bungeni na mbunge wa Lupembe kupitia CCM Joram Hongoli aliyetaka bunge kuahirisha shughuli zake ili kujadili mauaji hayo. Na mbunge huyo alisema kwamba taharuki imezuka mkoani Njombe na shughuli za uchumi zimesimama baada ya mauaji ya watoto chini ya miaka 10 wapatao 7. Na amesema hali ni mbaya katika mkoa wa Njombe na kwamba kuna watu wanachochea hasira kwa kutuma picha za kuonyesha mauaji mkoani humo. Hasa wakati akijibu mwongozo huo, Spika Job Ndugai alisema ni jambo kubwa linalohuzunisha na kusikitisha, na kuagiza kabla bunge kuahirishwa wanataka kupata maelezo ya juu ya nini kinachoendelea mkoani humo na kisha kuangalia nini cha kufanya. Sasa siku hii ya leo na kusogezea story ambayo inatoka bungeni iliyotolewa Jumatano Februari 6, 2019, ambapo ni kauli ya serikali. Ni kwamba serikali imesema si vyema kuhusisha mauaji ya watoto yaliyojitokeza mkoani Njombe na itikadi za aina yoyote au shughuli za uzalishaji mali na biashara, kwani kwa kufanya hivyo inaweza kuwahusisha wasiohusika. Hayo yamesemwa siku ya Jumatano bungeni jijini Dodoma na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola wakati akitoa kauli za mawaziri. Kauli hiyo ilikuja baada ya mbunge Lupembe kupitia CCM Joram Hongoli kwamba bunge liahirishwe Februari 4 kama nilivyokuambia hapo awali. Amesema watu 29 waliokamatwa ni wananchi wa kawaida usioweza kuwahusisha na masuala ya udini, siasa au biashara. Lugola amesema serikali itawakamata wote waliosambaza taarifa za kuzua taharuki mitandaoni na kuwafikisha mahakamani ili wakajifunze kutumia uhuru wao wa kujieleza vizuri. Pia amewaasa Watanzania kuacha kuanzisha na kusambaza taarifa za uzushi kwa nia yoyote kwenye mitandao. Je, swala hili ambalo limezungumziwa na serikali una maoni gani juu ya hilo? Lakini ukiwa unaendelea kusubscribe, ni zidi kukujuza kwamba hata kuna kauli ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe katika mkutano na wananchi wa mji wa Makambako juu ya utekaji wa watoto kutokana na matukio ya mauaji ya watoto yaliyotokea hivi karibuni. Hapa tumtazame akizungumza hayo. Lakini wakati jeshi la polisi likiendelea kufanyia kazi matukio ya kupotea kwa watoto wadogo mkoani Njombe, mkazi mmoja kijiji cha Ikando kata ya Kichiwa mkoani humo Josephine Kiombo aliweza kuibuka na kusema mtoto wake wa kiume Gaudens mwenye umri wa miaka 7 aliweza kutoweka kwa takribani mwezi mmoja sasa na hajaweza kuonekana. Kumbuka, baada ya mauaji haya kuweza kutokea mkoani Njombe, kulizuka taharuki na maandamano makubwa kwa wananchi kule baada ya kumkamata mtu mmoja ambaye alishukiwa kuwa ndiye muuaji wa watoto hao. Lakini viongozi wa Baraza la Watoto Taifa na mkoa wa Mwanza wameweza kutoa tamko kuhusiana na mauaji ya watoto wenzao yaliyotokea mkoani Njombe nchini Tanzania, na utoaji wa tamko hilo ulifanyika katika ofisi ya shirika la Mwanza Youth and Children Network jijini Mwanza kwenye tarehe 1 mwezi wa pili, ambapo uliongozwa na mtoto Aidas Ismail ambaye ni makamu mwenyekiti wa baraza hilo. Na haya ni ya kwao ambayo aliweza kuzungumza. Basi sisi tutazidi kukujuza taarifa kadha wa kadha. Tuachie serikali endelee kulifanyia kazi na jeshi la polisi. Taarifa zitakavyozidi kutufikia basi moja kwa moja tutazidi kukujuza. Kumbuka tukio hili la mauaji ya watoto mkoani Njombe bado linazidi kutikisa bunge na kutikisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Ila jeshi la polisi linazidi kufanya uchunguzi kubaini hasa wahusika wakuu wa tukio hilo. Nisiwe sana mnenaji, ni wache jeshi la polisi. Taarifa zitakavyozidi kutufikia nasi tutazidi kukujuza. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali. Rich Voice. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.